Naam, mpenzi msikilizaji wa Lovey Dovey Center, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya You Are Mine. Tuangalie nini kilijiri, mbona huyu anapiga kelele? Jina langu naitwa Trishi. Karibu. Kelele zangu zilimshtua kila mtu. Muda huu nilikuwa nikipata maumivu makali sana, yani ambayo hayana mfano, lakini bado niliwaza kuhusu Dolu ambaye muda huo mapovu yalikuwa yakimtoka kwa wingi. Kila mtu alipatwa na wasiwasi kutokana na hali zetu. Haraka tukawaishwa hospitali. Muda huo Dolu amepoteza fahamu na mimi pia nimepoteza fahamu. Sijui moja wala mbili. Sijui hospitali nilifika saa ngapi, sijui nilipokelewaje na nini kiliendelea. Nilikuja kuamka na kujikuta nikiwa na drip la maji likiendelea kuteremka pembeni. Alikuwepo mama yangu mzazi ambaye moja kwa moja nilijua tu muda wote yuko na mimi, na wakati huo alichoka sana maana alipitiwa na usingizi. Nilipiga kelele moja matata baada ya kuona kuwa nimerudi usichana kabisa, na maanisha kuwa sikuwa na tumbo lile la mimba. Mamangu alishtuka haraka akatoka nje na kwenda kumuita dokta, na baada ya muda mfupi dokta alifika na kuanza kunifanyia baadhi ya vipimo. Muda huo machozi hakuacha kuteremka kwenye mashavu yangu. Mungu ni mkuu. Mama, binti yako anaendelea vizuri, lakini muache apumzike kwanza mpaka ile drip litakapokwisha. Nafikiri hali yake itakuwa imeimarika zaidi. Alizungumza dokta huyo na kutoka nje. Mamangu alibaki akichezea nywele zangu tu, yani kama ananituliza. Baada ya masaa kama matatu drip lile liliisha na nikatulia tu. Mpaka muda huo nilishajua kuwa nimepoteza mtoto wangu baada ya kunywa sumu kali sana. Nilikuwa kwenye kinywaji ambacho nilikunywa mimi na Dolu. Kwa upande wangu nilikuwa sawa, lakini kwa upande wa Dolu hali yake ilikuwa mbaya sana kutokana na udogo aliokuwa nao na mapafu kushindwa kustahimili sumu ile kali ambayo alikunywa. Nililia sana kila nikimwangalia Di wangu, muda wote alikuwa akishika tumbo langu mwaya na kusikitika tu. Uchunguzi uliendelea kufanyika, mapolisi walikuwa wakija kunihoji ili kupata taarifa kamili. Mwisho wa siku ilionekana kuwa Bi Maima ndo aliweka sumu kwenye kile kinywaji. Moyo wangu ulikataa kabisa kukubali kutokana na yule mama kutupenda na kutujali. Lakini pia kwa miaka mingi ambayo ameishi na familia hiyo sio rahisi yeye kufanya kitu cha namna ile na kisha kinyama kiasi hicho. Yaani moyo wangu ulikataa kabisa kumwamini kuwa Bi Maima amefanya hivyo moja kwa moja. Nilijua tu kuwa ni Nisha. Lakini kwa wakati huo uchunguzi wote uliangukia kwa Bi Maima. Nilipokaa sawa kabisa, mama yangu aliamua kunichukua na nikarudi nyumbani. Kiukweli maisha ya kula ilinibadilisha na kuwa mtu fulani hivi ninayejielewa na kujua maisha ni nini. Nilikataa kabisa kurudi tena kwenye makundi. Siku moja nilikuwa nimekaa nje nikiendelea na kazi zangu za hapa na pale. Nilikuwa peke yangu mwenyewe na simu yangu iko pembeni napiga mziki, kwani Di alinirudishia simu ile kwangu, ingawa nilimpa kwa dharau sana. Hivyo niliendelea kuitumia. Mambo Anjera, poa za kwako? Hakuwa mwingine bali ni Isa ambaye alipita nyumbani kwetu akiwa na bodaboda na ndiye alisimama na kunisalimia. Salama, naona unazidi kunawiri mtoto. Ah, ndio hivyo bwana, kidogo kidogo Mungu anasaidia. Haya bwana, nimekumisi. Naweza nikapata muda wa kuongea na wewe? Nikamwambia nipo karibu sana, masaa 24 niko hapa. Akanambia sijamaanisha hapa kwenu, nataka kidogo tutoke nje hapa. Nikamwambia tutakwenda na mkeo au? Ah, mambo ya mke wangu yameingiaje hapa? Wanjera, hapa naongelea mimi na wewe. Nikamwambia unitakii mema wewe. Alicheka tu kisha akawasha pikipiki yake na kusema kuwa atanitafuta mie biza, nikaendelea na shughuli zangu. Katika mishemishe zangu zote sikuacha kumtembelea Bi Maima jamani. Nilikuwa nikijisikia vibaya sana kumuona anateseka kwenye gereza ikiwa yeye hana kosa lolote lile. Katika mishemishe zangu zote sikuacha kumtembelea Bi Maima jamani. Nilikuwa nikijisikia vibaya sana kumuona anateseka kwenye gereza ikiwa yeye hana kosa lolote lile. Hivyo nilikuwa nikimtembelea. Siku hiyo nilipotoka gerezani kumuona Bi Maima, nilimpigia simu D na kumwomba tuonane, na kweli hakupoteza muda, na muda mfupi tu aliwasili kwenye mgahawa mmoja hivi wa kawaida sana. Leo umenimiss kweli mpaka umeniita. Nikamwambia kwa kifupi nimemkumbuka kila mtu, lakini mama yangu hataki hata kusikia mimi nikanyaga kwenye nyumba ile.
Yaani kwenu ananiambia nipaone kama kituo cha polisi. Vipi kwanza Dolo anaendeleaje? Akaniambia yuko poa, kila siku anakuulizia. Weekend hii nitamleta akuone. By the way, umetoka wapi? Najua hili. Nikamwambia nilikwenda kumuona Bi Maima. Akaniambia Wanjera, seriously? Hivi unafurahia haya ambayo amekufanyia? Au mimi ndo sielewi wewe? Yaani sikuelewi wewe. Wanjera, Bi Maima amekatisha ndoto za kuwa mama. Nikamwambia hajakatisha ndoto yoyote ile. Mimi ni mama, ni vile tu ni mama wa marehemu. Lakini nikuulize kitu. Unaamini kabisa kwa Bi Maima anaweza kutaka kunioa mimi na Dolo? Nilimuuliza swali hilo ambalo alishindwa kujibu zaidi, alikaa kimya akiangalia chini tu. Nikamwambia Di, umefunga macho yako na kushindwa kuona kipi sahihi. Nikuulize, sasa hivi mnaishi na Nisha au mapenzi yameanza upya kuwa Wanjera hayupo? Akaniambia unataka kumaanisha nini? Nikamwambia kipi uone Di? 100% naona kabisa Nisha anahusika na kila kitu. Ila sijui kama ninyi mnaweza mkaona hili kama ninavyoona mimi. Tukiwa tunaendelea kuzungumza pale, lakini macho yangu hayakutulia. Niliweza kumuona Cynthia akishuka kwenye gari ya kifahari na macho yalinitoka zaidi baada ya kugundua kuwa yuko na Kani. Nilibaki nikiwa nimetoa macho tu. Haraka nikavuta simu yangu na kumpigia, nilimuuliza kuwa yuko wapi, lakini pia alinidanganya kuwa yuko chuoni. Mpuuzi huyu, wacha nimkute jambo. Niliropoka hapo, Di alibaki akishangaa tu. Tutaona. Niliinuka na kuondoka huku nikimwacha Di njia panda, asielewe nini kinaendelea. Tangu siku hiyo nilianza kutembelea Bibi Maima mfululizo pasipo kupumzika. Yaani kwa kipindi hiko nilianza kukusanya taarifa. Yaani nilikuwa mpelelezi ambaye sio msomi lakini pia kujitegemea. Katika kuweka ukaribu zaidi na Bi Maima niliweza kujua mambo mengi sana. Siku hiyo niliamua kumtafuta Prita ambaye alikuja nyumbani moja kwa moja. Yaani kiukweli Prita alibadilika. Alikuwa mtu ambaye ananielewa sana. Akaniambia umenitisha wifi yangu. Uliponiita nikasema wifi yangu kapatwa na nini tena? Mjinga, nipatwa na nini mie? Nitaka tu kuona wifi yangu, lakini kuna kitu nataka unisaidie. Akaniambia niko hapa na kusikiliza. Una vituko wewe. Sasa sikia, Kani na Cynthia naona mahusiano yao yanaendelea, lakini achana na huyu. Huyu nitamwangalia mwenyewe. Unaweza kunisaidia kumchunguza Nisha? Akaniambia, Nisha ana nini tena? Au mnaendelea na mabifu yenu? Nikamwambia hapana. Ila nahisi kuna vitu nataka kujua kutoka kwa Nisha. Akaniambia kazi ngumu, lakini nitasaidia, ila mbona Nisha ni mtu poa sana. Ni vile tu nyie mnamgombania kakaangu. Tulizungumza mengi sana. Mwisho nilimsindikiza Prita, kisha nikaendelea na mambo yangu mengine. Sijui hata nilipata nini. Nilimtafuta Kani na kumwomba tuonane. Hakukataa. Akapanga na chumba cha hoteli kabisa. Yaani kakapita pita huyu da. Mimi tena moja kwa moja mpaka hotelini. Nilikuta chakula fulani hivi pambe. Yaani maandalizi pambe kama anaenda honeymoon vile. Da, huyu kaka alinipania, sijui alimshirikisha na Nisha. Akaniambia karibu sana baby. Nikamwambia niite Wanjera. Ah, kwa nini usiite baby? Na uzuri kama huo eh? Ila da, kumbe kuna watu weusi ambao ni wazuri hivyo eti. Yaani wewe ungekuwa mwanamke sasa ungekuwa umesimama kibanda cha madangulo huko ukajiuza. Nilizungumza nikimkejeli, kweli alipaniki hatari. Oh, unataka kunipiga au? Nawaza haya maandalizi yote ni kwa ajili ya nani? Nisha, Prita, Cynthia au Sasha? Nilipomuuliza hivyo alishtuka sana na kuniuliza, inaonekana unifuatilia sana eh? Unajua kuhusu wanawake zangu wote sio? Ila kati ya wote ndoto yangu ni Cynthia tu. Sijawahi kumpenda mwanamke kama huyu. Ulichofanya kwa Devram nahisi Cynthia akafanya kwangu. Nikamwambia na vipi kuhusu Nisha? Akaniambia Nisha ni njia yangu, hakuna jipya. Halafu wale nao ni watu. Mimi mtu ambaye haoni aibu simtaki kabisa. Kila kitu anamhusisha mama yake. Ila Wanjera nikupe pongezi. Unajua kumnyoosha Nisha. Ingawa amekuweza, yani pigo moja pu ukatoka kwenye nyumba bila vurugu. Nikamwambia na maisha pigo gani tena? Akanambia tusaidiane nikusaidie. Nikamwambia sijaelewa. Akanambia nisaidie kumpata Cynthia kiundani. Nikusaidie kumdhibiti Nisha. Nitakupeleka hadi duka alilonunua sumu. Hapo nilishtuka sana aisee. Kani alinielezea mambo mengi sana. Mwisho wa siku akaanza kuleta mazoea ya kijinga.
Yaani alianza kunisogelea na kunishikashika. Nikasema huyu mpuuzi anafikiria mimi ni kama kinanisha eti. Umaarufu kweli nautaka, lakini sio kupitia mpuuzi kama huyu mchafu mmoja asijue thamani ya mwanamke. Niliinuka haraka maana wakati huo nilikuwa nimekaa kwenye kiti kilicho pembeni. Akanambia, mbona unaanza kusumbua kama mtoto mdogo jamani? Unataka tuanze kukimbizana? Maana mimi hayo mambo ndo nilikozaliwa bibi, unataka tuanze na masong song? Nikamwambia una kichaa au nikwambie tu, ukiendelea na tabia yako ya kijinga utalikimbia jiji, na sio jiji la Dar tu, bali Tanzania nzima itaona, yani utaiona chungu. Nitakuumiza mbuzi wewe. Nilichukia sana. Alijitahidi kunishika na kunivuta vuta, lakini alishindwa. Maana nilimzidi nguvu baada ya kuwa chupa ya dompo na kumbamiza nayo kichwani. Niliondoka pale akiwa amepoteza fahamu. Nilichanganyikiwa sana aisee. Nitembea barabarani kama chizi. Nimeua mimi we, Wanjera. Unaenda kupotelea gerezani. Nimeua mimi jamani. Niliendelea kujilaumu kimoyomoyo huku nikitembea barabarani ambako kulikuwa na jua kali sana. Nilikosakoswa na magari, lakini sikuwa nikiwaza. Kila mtu alikuwa akidhani kuwa nimelewa. Nilichekwa na kuzomewa kila mahali. Mwisho nilichukua simu na kumpigia Dee nikiwa nalia sana. Bila kupoteza wakati, Dee aliwasili. Nilipo sikuwa nazungumza kitu zaidi ya kulia tu. Nililia sana na kulalamika kwa sauti ya juu kuwa nimeua. Nishukuru tu kwa wakati huo nilikuwa nikipiga kelele hizo, nilikuwa tayari nipo ndani ya gari. Dee alibaki akinishangaa tu, maana hakuwa akielewa naongelea nini. Haraka akanifikisha nyumbani kwao kwa mara nyingine tena. Niliingia kwenye jumba kubwa sana la madam ambako mama yangu hataki hata kupasikia. Niliingizwa ndani nikiwa nalia kwa sauti ya chini ilionyesha kuchoka. Humu ndani madrama sijui yatakuja kuisha lini. Jamani, huyu binti karudi tena. Hakuwa mwingine alilalamika zaidi ya Nisha. Wakati huo moja kwa moja Dee alinipeleka chumbani kwake na hakutaka maswali. Haraka akafunga mlango. Hakutaka mtu yote aingie ndani, lakini pia hakutaka kukutana na maswali ya ndugu zake ikiwa yeye mwenyewe hajui kinachoendelea. Alikaa pembeni kwa muda akaniangalia ninavyohangaika, lakini baada ya muda nilipitiwa na usingizi naye akatoka nje. Alipotoka tu uso kwa uso na Nisha. Huyu mwanamke kaja kufanya nini hapa? Akamwambia, kwani wewe umekuja kufanya nini hapa? Aliuliza swali, lakini pia alikutana na swali. Yaani raha tupu. Natamani ningekuwa macho. Mbwa mimi. Di, unanikosea heshima kabisa. Yaani mimi unitaki, utaki hata tu nije kukufanyia usafi. Lakini huyu mwanamke wakati wote anaingia humu ndani. Hii kama sio mara ya pili kumuingiza chumbani humu ukiwa umembeba, basi ni ya tatu. Nimechoka kama ni dharau hii nimepitiliza. Nisha, kuna kitu nasahau sio? Huyu mwanamke ameshawahi kubeba mtoto wangu. Tena alimpata kwenye chumba hiki hiki. Sasa kipi cha ajabu? Akaambia hata mimi nishawahi kubebea mtoto wako. Akaambia lakini ukakatisha uhai wake kwa ajili ya Kani, sio? Nisha, sijasahau na sitosahau. Halafu Kani kaja kwa ajili yako sio? Ni kiasi gani mnapendana? Kwa nini msiende kuzaa huko mkaniachia nikiwa na amani? Yaani kwa nini usiniache nikatulie mimi na mke wangu kipenzi Wanjera? Kama mali hata ninyi mnazo. Sijajua kipi kinakufanya unitake, unataka kuachwa. Ikiwa wewe ulianza kuniacha, usinitibue, nimeshakuwa na mawazo kilo 100 kidogo. Toka mbele yangu. Muda huo Di alivimba, yani kachukia hatari kulaleki zake. Yaani ingekuwa Di ni mtu wa kupiga basi kwa muda huo angekuwa amesharusha mkono kwenye mwili wa Nisha. Alishuka chini akiwa amechukia sana. Kila mtu alikaa kimya akimwangalia tu, maana anajuaga akichukia vurugu lake halishikiki haswa. Kwa siku hiyo alichukia zaidi. Nilikuja kuamka baada ya masaa mawili baadaye, tena baada ya simu yangu kuita kwa mlio mkubwa kabisa. Nilikuwa chini ya mto ambao niliegemeza kichwa changu, hivyo ilikuwa rahisi mimi kusikia. Kwanza nilishtuka sana baada ya kuona kwa mpigaji wa simu hiyo ni Kani, haraka nikapokea. Hehe. Wanjera, mbona kama unataka kupindua kibao hivi? Maana tangu nimeamka na kuwaza wewe tu na Cynthia kama ilivyo kawaida yangu. Najikuta tu sipokei simu za Cynthia, najisikia kupigia wewe tu. Nikamwambia wewe mbwa hujafa sio? Niliuliza kwa hasira sana. Lakini muda huo moyo wangu ulikuwa ukishukuru kuwa huyu mkaka ni mzima. Maana nilikuwa nawaza kwenda kuozea jela mimi Wanjera. Akaniambia una uhakika unataka nife au? Aliuliza nami nikakata simu. Sikuona sababu ya mimi kuendelea kuzungumza naye. Nilipokata tu simu akasema asante, nikasema asante Mungu da. Sasa hapa akili ilikaa sawa.
Nilishtuka kuona picha ya Dee, hapo ndo nikawa naangalia chumba vizuri. Si chumbani kwa Dee huko. Mimi naendelea kuota sio bure. Nimefikaje huko wallahi? Niendelea kuangaza, mwisho nilishuka kitandani na kuanza kuvuta mlango, lakini pia ulionekana kufungwa kwa nje. Nilivuta sana, mwisho nilianza kupiga kwa nguvu yote nikitaka kuhakikisha naota au kweli muda huo aliingia Dee. Akaniambia shida nini wewe? Hapo akanishika vilivyo, kwanza alinitikisa kulaleki zangu, lakini niendelea kusumbua. Akaja akanitikisa tena kwa nguvu zaidi. Alafu akanituliza na bao moja matata sana shavuni. Wenge lilitulia. Hii tunaita shake before use. Maana sio kwa kutisha kule na ule mbao alonipiga nao. Muda huo watu wote walikuwepo pale, niliona aibu napigwa na bibi mbele ya watu. Akaniweka chini kisha akawageukia ndugu zake. Akaambia tokeni nje. Devram, umepatwa na kichaa au? Twende wapi na huyu binti anataka nini? Si aondoke. Mamake alizungumza mengi sana siku ile hospitali kuhusu sisi leo. Amefuata nini hapa? Mtoe nje upesi. Granny, please. Nendeni na kuhusu Wanjera akiwa sawa. Nitampeleka kwao. Haija kukaa hapa. Hapo kidogo alitulia na kutoka nje, lakini Mama D aliniangalia kwa jicho la hasira sana. Yaani huyu mama alitokea kunichukia ghafla tangu siku ile nimpe michambo yake. Nini shida? Unanichosha Wanjera. Kwanza umekuwaje kama chizi? Unalia barabarani kama mlevi au mtu aliyechanganyikiwa. Mara useme umeua. Umenivuruga, shida nini? Kwanza nilitulia nikimwangalia tu, nikasogelea jagi la maji, nikalinywa chapo, nikapiga ngalo ile ya mtu aliyeshiba, alafu nikaachia tabasamu moja matata. Unajua una ujinga mwingi wewe, na nimekuuliza unaniletea vituko. Nikamwambia sijaua bana, sema nimepiga mtu leo. Mtaani kwenu huko, ndio maana nilikuwa sitaki kurudi kwenu. Sijui unakuwagaje, unakunywa gongo au? Nikamwambia wala, wala nakunywa ulanzi, ila najua nikikutajia niliyempiga utafurahi. Akanambia mimi nitajuaje watu wa huko kwenu mpaka nifurahi? Labda kama umempiga Isa na mamu hapo sawa. Nikamwambia usinitajie hivyo vitu vya ajabu. Nimempiga Kani. Kwanza Die macho yalimtoka muda huo alikuwa amechuchumaa mbele yangu, akavuta kiti na kukaa kabisa. We, umemwona wapi kwanza? Alipita mtaani kwenu ukampiga mawe au imekuwaje? Unanichanganya ujue. Ona sasa unauliza maswali mfululizo. Nilisema lazima ufurahi. Halafu nikamfanya akazimia masaa yake kadhaa. Nishaanza kulisha matango pori yani. Umpige Kani azimie. Sawa. Najua Kani hana nguvu, lakini ndio umpige mpaka kuzimia. Muda huo alikuja Prita na kubisha hodi, kwa kuwa ni yeye tulimfungulia, maana muda ambao nafika nyumbani hakuwepo. Na aliposikia nipo ndipo akaja chumbani. Basi niwasimulie kila kitu, niliamua kuweka wazi kila kitu kwa Prita, kuanisha na mahusiano na Kani, na najua kila kitu kuhusu wao. Na kwa mahusiano na Kani, Prita aliumia sana, lakini akaona kila kitu ni cha kupita tu. Lakini kuna namna fulani hivi Prita alishindwa kuniamini. Maana mimi na yeye ukaribu wetu umekuwa ghafla sana. Hivyo sio rahisi yeye kuniamini kwa kila kitu. Sio rahisi kabisa. Hivyo nilimpa pia nafasi ya kuchunguza na kujiridhisha ili kujua ukweli. Ukweli ambao nilimpa Prita ulimfanya kuwa mawazo, hivyo hakuweza kuendelea kukaa nasi. Akatoka nje akiwa amechukia na kwenda kujifungia chumbani kwake. Hapo nilipata nafasi ya kuzungumza kwa Dee kama wazazi. Ila nini eti mimi na Dee ni wazazi tayari. Kama nilivyokuambia Dee, Nisha anahusika na kila kitu. Lakini tutafanyaje ili ijulikane ni yeye? Maima anateseka mno na hajui chochote kile, hajui. Nilizungumza Dee akakaa kimya, akashusha pumzi ndefu sana. Mwisho akasema niachie mimi. Akainuka na kutoka nje, nikiwa nimekaa nikiangalia mwenyewe chumba changu. Aliingia Nisha. Naona unaendelea kutalii humu ndani. Baada ya kuchoka kuangalia tandabui za chumbani kwako eti. Kumbe upo. Karibu mwaya. Lakini nikufundishe kitu. Ukiwa unaingia chumbani kwa watu hakikisha kuwa unapiga hodi, sawa? Na ushukuru tu umekuja kuingia wakati ambao mimi na Di wangu tumemaliza. Mmemaliza nini? Aliniuliza kwa shauku akiwa ametoa macho kama kabanana na mlango. Lakini nilisikika sauti nzito kabisa ya kiume. Unafikiri itakuwa ni ya nani kama sio Di wangu? Alijibu kutafuta mtoto wa pili. Sikutarajia kama jibu ambalo kama hilo itatoka kwenye mdomo wa Di. Da, nyie mimi napendwa bana. Yaani sikutarajia kabisa kama jibu hilo ataitoa Di. Alikuwa ameshika glasi mbili za juice.
Na mie nilivyoona nimeletewa basi, we mbicho ukaanza kuwa mkubwa. Nikamwambia afadhali umekuja. Alikuwa anataka kukupiga. Aliniangalia kisha akacheka na kumgeukia Nisha. Kuna chochote dada tukusaidie? Devi, una wazimu wewe? Yaani wewe kuniita mimi dada? Kuna kipindi, yani kuna kipi ukijui kutoka kwangu? Akaambia nisichokijua ni unataka nini kwenye maisha yangu. Di, mimi nakupenda. Mimi ndio Nisha wako, Nisha yule ambaye kila kona ulikuwa ukishika mkono wake. Nisha yule ambaye ulipigania mkiwa university. Nisha yule ambaye mlishawahi kubeba mtoto, alishawahi kubeba mtoto wako. Lakini Mungu hakupanga iwe hivyo. Kwa hapo Di alizidi kuchukia. Niliona akikunja ngumi, alikakamaa ni da. Nilichofanya ni kumshika mkono na kumgeukia Nisha. Nikamwambia toka nje. Yaani wewe kahaba au swazi, unanifukuza mimi chumbani kwangu sio? Alijibu kisha Di akadakia. Si ajabu ukawa ni mwalimu wa makahaba. Halafu nafikiri hii taarifa bado haijakufikia sio? Kani anaweza akafa muda wote. Au inaweza ikawa ameshakufa, maana mke wangu amemnyoosha nyundo moja tu ya kichwa. Hapo ndo niliamini kiasi gani Nisha anampenda Kani. Maana hakuuliza mara mbili, haraka akatoka nje na muda mfupi nikasikia gari ikiondoka. We mbaba jamani, haya nyundo gani mimi nimempiga nayo? Simuona katoka chapu. Nafikiri pia umeona uzito wangu na Kani kwenye maisha ya Nisha. Yaani pale nimechanganyikiwa mpaka kujicontrol nashindwa mbwa yule. Basi tuliongea mengi na baada ya muda niliondoka. Moyo wangu uliniuma sana jamani. Kumwacha Dolo akiwa analia tena sio kwa sauti ya chini. Alilia sana akitaka nibaki naye au niondoke naye, lakini vyote vilikuwa nje ya uwezo wangu. Nilifika nyumbani lakini pia nilikutana na varangati lingine. Kwanza kabisa nilikuta mama yangu akilia, lakini pia majirani walijaa kama wote. Ni kelele mtindo mmoja. Nilipofika tu kila mtu akiwa anacheka kishambenga. Wako walionizomea na kuniita malaya. Yaani hata sikuwa najua nini kinaendelea. Niliwaza au Nisha amekuja kufanya fujo nyumbani kwetu. Haraka nikaingia ndani na kumuuliza mama wangu, kuna nini tena jamani? Mama aliinuka chapu, kwanza nichezea kibao kingine. Yaani da, siku naona ilikuwa siku yangu ya kupiga mambao tu. Maana Di pia amenipiga. Nilibaki nikiwa nimeshika shavu. Yaani wewe mtoto, sijui nikupeleke wapi ili niweze kutulia. Nimechoka, nimechoshwa na kila kitu. Haya, ulikwenda wapi na Isa? Macho yalinitoka jamani. Mimi tena na Isa? Au taarifa zimefika vibaya jamani? Nikauliza Isa gani? Leo mjui Isa, si ndio? Wanjera, yaani kama sijakuzaa unanitia aibu mwanangu. Mimi ndo nilikufunza hivyo. Huyo Isa si ameoa, ulikwenda naye wapi leo niambie? Nikaona mama ananichanganya tu, maana huyo Isa sijaenda naye kokote. Na hata mazoea naye nimemfuata, sasa yani nimemfuta. Sasa inakuwaje naambiwa nimetoka na Isa? Nikatoka nje chapu bila kusubiri, nikawahi kwa kina mamu. Muda huo watu walikuwa wananifuata nyuma, yani mtaani wetu, mtaa wetu ni konyo. Moja kwa moja mpaka kina mamu, nilimkuta akiwa anagombana na Isa. Nikasema huyo ndo alikuja kufanya fujo kwetu. Chapu nikamshika bila kuuliza, nikampiga vichwa viwili chap chap. Kabla hajakaa sawa, nikalipiza kibao alichonipiga mamangu. Hapo ndondi zikaanza shika shika huku, yani huku watu wanashangilia tu, ila uswazi bana ni ushambenga tu. Muda huo Isa ndo alikuwa amenishika na mama alikuwa ameshikwa na mama yake. Ulienda wapi na mume wangu? Unataka kuniharibia ndoa yangu sio? Mpuzi wewe, mimi siachiki kijinga kama wewe. Umechezewa umeachwa. Mimi siachwi, kwanza Isa hakutaki. Isa niachie. Nilimfokea Isa. Wanjera, tulia jamani. Nikamwambia wewe una wazimu eti? Niachie bana. Kamshike mkeo niachie mimi. Na kupeleka wapi wewe halafu we demu? Mimi nishatoka kwenye watu weusi kama hawa. Cheza mbali katika wanaume, huyu nani mwanaume? Nilizungumza kwa hasira sana. Aisee, wakati huo nilichukia, Isa pia alichukia baada ya kuona namsema tena mbele ya kila mtu. Watu walikuwa wanashangilia tu. Hapo nikapata wazo la kutaka kujua imekuwaje. Wanasema mimi nimetoka na Isa. Kwanza aliwaambia mimi nimetoka na Isa ni nani? Hapo Isa akaonekana kuwa mpole. Wanjera, tulia. Haya mambo yanaeleweka kabisa, ni kuzungumza. Najua mama kakosea kuja kwenu na kufanya fujo, na nitalipia kila kitu. Najua ameharibu vingi. Najua mbinu yenu ya kutaka kunipindua, lakini mimi mtoto wa Kitanga siachiki hovyo. Mimi nimeolewa kihalali kabisa, nina haki zote. Alidakia mamu, nilichukia nikatoka mikononi mwa Isa ambaye Alikuwa ameganda akiniangalia tu machoni na kutaka kuvamia mamu, lakini kabla sijafika alikuja mwanaume fulani hivi na kunidaka. Akaniambia unazingua Wanjera. Nikamwambia Shaurya niache. Yaani muda huo sikuwaza kuhusu Shaurya, nilichowaza ni kumtia adabu mamu. Maana aliniboa sana mshenzi yule. Shaurya alichukia sana akanishika kwa nguvu sana. Tulia basi mke wangu, shida nini? Si akaniita mke, nyie na vile ni yaani mkaka tofauti na wale watu wote waliokuwa pale. Wakishangaa kidogo nikatulia na kuanza kujibebisha. Nikamwambia amenianza hawa baby. Wamekuja kwetu kunifanyia fujo. Akaniambia okay, tuondoke, tutamalizana nao, lakini sio kwa staili hii. Shaurya akageukia watu alikuwa amenikumbatia. Nikamwambia samanini kwa kila kitu jamani, mke wangu huwa ni mtu wa hasira sana. Alimaliza kisha akanibeba hao, tukaanza kuondoka. Yaani hapo nilikuwa naona kama shukrani. Yaani naona kama Sharukani na Kajol. Watu walibaki wakichekelea tu na mimi zeo. Mizomeo iliamkia kwa mamu. Kwa nini kila siku nisemwe mimi tu? Tulitembea kidogo. Tulivyoingia tu kwenye kichochoro nikafoka. Nishushe nawe. Wewe tena hunaga jema. Da. Ila sikuwezi. Unawezaje kugombana kwenye watu wengi kama vile? Nikamwambia unafuata nini huko? Unaona sasa nimekuja na kaka. Nilishtuka hatari. Ni kichochoroni lakini nilianza kuangalia huku na kule. Akaniambia unaangalia nini nawe? Kaka yupo kwenu. Mimi nimekuja kwa kaka yako huku. Cha ajabu yeye kabaki. Ila uswahilini bana. Hapo kidogo nilicheka basi wenyewe tukaongozana mpaka nyumbani. Mimi nilikuwa naona aibu hatari. Kwanza niko peku peku, blouse niliyovaa imechanika kwa ajili ya ngumi. Yaani da, nilikuwa natia aibu. Niliogopa hata kumtizama. Niliingia taratibu kama sio mimi ambaye nimetoka kufanya vurugu kwa majirani huko. Kabla sijasimama vizuri, nikachezea kibao kingine kutoka mama Wanjera. Yeye mama kwa mabao, yani yuko vizuri. Nilishazoea. Maana kama napigwa, yani kama kupigwa nimepigwa sana tu na huyu mama. Dia akawa na kunishika, akaambia mama inatosha. Hapo mamangu aliangua tena kilio. Yaani nilikuwa najiona kabisa madrama nimerithi kwa huyu mwanamke, maana sio bure. Akaambia natamani atakufa mwenzenu. Huyu mtoto ananitia aibu. Mwanangu, Mungu akubariki. Kakujalia mwanaume mzuri tu kama huyu. Lakini wapi unakwenda kuhangaika na wanaume wa watu kweli jamani? Yaani hapo nilichache kwa moja matata. Mama akaacha kucheka ghafla akaniangalia kwa jicho moja lile la mwana ukome. Mama na umezidi. Kila kitu namwamini mtu. Mimi nilikuwa kwa mkwe wako. Eti di, si nilikuwa kwako? Di alitika kwa kutikisa kichwa. Ni dhahiri alikuwa akihisi aibu maana da. Muda huo baba hakuwepo nyumbani. Maana angekuwepo ningepiga bakora ambazo zingekuwa hazina idadi. Maana baba yangu naye kwanza kubeba mimba tu ya D ilikuwa ni kisanga. Aliniacha kwa sababu tu nilipata matatizo. La sivyo baba Wanjera angempiga Wanjera mimi. Pale ningekumbuka jina langu la utani la utotoni. Naibia siri, utotoni nilikuwa naitwa Maloko. Msiwaambie watu basi mwaya. Niliamua kuwa mpole. Nilimwacha mama Wanjera akafoka vya kutosha, maana ndo sifa za mama wa kibongo. Lakini ghafla akaanza na mada mpya. Karibu baba. Bana huyu mpuuzi alinichanganya nikasahau kukaribisha. Hapo kila mtu alicheka. Unakenua meno tu, enda dukani leta soda huko wageni wanywe. Alinifokea basi na mimi chapo nikaenda dukani na kununua soda kisha nikawekea, lakini Dolu nilimnunulia juisi ya tunda maana alikuja na Dolu. Mama hela yangu, nilimnong'oneza mama sikuoni, yani sikioni pole pole kabisa. Akaniambia hela gani nawe? Si hii niliotoa kununua vinywaji. Kwani wewe ulinipa hela? Hapo mama Wanjera akaanza kuongea kwa sauti sasa. Jamani, kwani hela mimi ndo nimetumia au si kununua vinywaji vya wageni? Au ulitaka wanywe maji hayo ya moto kama kitu gani? Unajua kabisa tu. Kabla hajamaliza nilimziba mdomo mama yangu. Nilijua kabisa mama alitaka kusema kuwa hatuna friji. Ila aling'ata makusudi kabisa, nikajikaza na sikutaka watu wajue. Mama Wanjera, utaniwi nawe. Sasa mimi nawezaje kukudai? Nikajibalaguza mwada. Pesa yenyewe alinipa di, mimi pesa natoa wapi kwa mfano? Muda huo wageni wangu alikuwa kimya sana, hata Doro jamani, hata kama na udogo wake ule, lakini alikuwa kimya sana. Aliweza kucheza na akili za watu ambao hawakuwa wakimfahamu kuwa ni mtoto mtundu sana. Kazi hizi zangu sasa sio kwa kujiongelesha na kujichekesha. Yaani da, kuhusu familia tu niseme nimepata. Basi Tulipiga stori za hapa na pale wenyewe, mwisho nilijua kuwa walimleta Dolu baada ya kuona analia sana akitaka kuniona. Yaani tangu nimwache nyumbani kwao alikuwa akilia tu, hivyo akaona bora amlete, na ndio alikubaliana na hiyo, wakakutana na ilo varangati. Basi mwaya, baada ya muda waliaga na kuondoka. Walipoondoka tu tabasamu la mama Wanjera kwanza lilipotea usoni. Nikasema huyu mama mgomvi, yaani ugomvi haujaisha. Chapo nikaoga na kwenda kujifungia chumbani kwangu. Tukaja kukutana na asubuhi tena, ile tunaamka tu tunakutana na barua ya mashtaka kutoka kwa mjumbe. Yaani da, kabla ya muda kufika na kwenda kwa mjumbe haujafika, nilijiandaa na kupeleka chai kwa Bi Maima. Siku hiyo nilikutana na mabinti zake, lakini pia mume wake ambaye alikuwa akitembelea Magongo. Hapo nilijua kabisa kwa Bi Maima ndo alikuwa kila kitu kwenye familia yake. Roho iliniuma sana. Huyu ndo Wanjera nilikuwa naambia, na ndiyo mtu ambaye anakuja kuniletea vyakula na kila kitu. Baada ya yote ndo ameamini kuwa siwezi kufanya kitu kama hicho. Walishukuru pale na mimi nilipata kuwajua vizuri sana. Lakini bado waliomba msamaha kwa niaba ya mama yao. Nilionea huruma sana. Lakini mbona hutaki kuzungumza nini kilitokea yani? Naongea leo mbele ya wanangu. Mimi sijafanya chochote na kuhakikishia, lakini nilitengeneza juisi na kuweka kwenye friji ipate baridi. Muda ambao nilikuwa nikija kuchukua juisi ili niwaletee, nilimkuta Sasha akiwa anarudisha kwenye jagi kwenye friji. Lakini sikuwaza kitu chochote kile kibaya. Nafikiri sasa anajua kila kitu. Sasa mbona hukusema mapema? Nani angeamini haraka hivyo? Wanjera, usichukulie kawaida hii kitu. Mimi nasimama kama muuaji wa mwanao siku ya leo. Baada ya kila kitu nilichofanya kwenye ile nyumba, wameshindwa kuona kuwa I'm innocent. Si ndio Bi Maima akaongea Kiingereza bana. Hata sijui kwa nini nilicheka, mwisho nilitulia. Nikarudi zangu nyumbani na muda wa kikao ulipofika, mimi na mama yangu na kaka zangu tuliongozana na kwenda kwenye kikao. Yaani mimi na familia yangu tunapenda fujo kuliko kula, ila mimi nilizidi. Yaani kwa nini Wanjera atoke na mume wangu? Tena wanakwenda nyumba za wageni na anajua kabisa yeye ni mume wangu na yeye ni rafiki yangu. Alizungumza mama pale alipopewa nafasi ya kuzungumza, nikadakia. Kwanza mimi na wewe sio marafiki. Tuweke kila kitu sawa. Lakini pia kuhusu mume wako, muulize alikuwa na nani hiyo jana, ila sio mimi. Mwenyekiti, nikwambie tu ule ukweli. Nimejiopolea muhindi wangu kitambo na maisha yetu yanaendelea. Na kama kuhusu usaliti, basi mama na Isa ndo walinisaliti. Wanjera kaa kimya. Utafika muda wa kuongea. Mwenyekiti, niache nayo nitoe ya moyoni. Nimekaa kimya muda mrefu sana. Sijawahi sema kwa mtu. Kwanza nikuulize, sio wewe ambaye ulikuwa ukiamulia ugomvi wetu wa mahusiano kati ya Isa na babangu? Nilimuuliza mwenyekiti baadaye kuwa anajua mahusiano yangu na Isa. Ila ujana kazi sana sana. Lakini Wanjera, haya ameshapita. Isa ni mume wa rafiki yako. Sasa basi, mke, muulize mumeo jana alikuwa wapi na nani, ila sio mimi. Mama, tuondoke. Niliinuka na kutaka kuondoka, lakini nilisikika sauti ya Isa. Mimi niko tayari kwa ajili ya talaka. Kama kuna kitu najutia katika maisha yangu basi ni kumuoa mama. Mamu, umeniambia mabaya mengi sana kuhusu Wanjera na unajua kabisa kuwa ni uongo. Bado kabla hajamaliza kuzungumza mamu akamziba mdomo Isa, kisha akamshika mkono Isa. Haya mambo tutaongelea nyumbani. Mwenyekiti, asante. Hao wakaondoka zao, kisha mimi na mamangu, ndugu zangu hatukuwa na la ziada, nasi tukarudi nyumbani. Nilipofika pia sikuwa na haja ya kuendelea kukaa pale nyumbani. Moja kwa moja nikaelekea kwa kina Dee. Samahani Wanjera, madamu amesema ukija nisikufungulie geti. Nikamwambia toa uchizi wako mbele yangu. Nitakusemea unavyofunguliaga mlango kanene na kulipwa chumba kama guest ili alale kama alale na wajukuu zake. We mlinzi akaona huu msala akafungua mlango na kupiga kimya. Niliingia ndani na kukuta kila mtu akiwa anakula. Niliingia na hasira zangu, hata sikuwasalimia moja kwa moja, nikaanza kuliita jina la Sasha tena kwa sauti ya juu. Chapo akaja. Kwanza sikutaka maswali, nilimchapa kibao kimoja tu. Ndiye akaja na kunishika kwa nyuma. Una nini wewe? Muda huo nilishachukia vya kutosha. Nimetoka na hasira yangu huko, yani kiufupi nilimfuata Sasha kwa uhali, yani kwa ushari zaidi. Ile mtoto wangu sikuwahi kumuona, lakini wameshiriki kumpoteza mtoto wangu. Wamezima ndoto zangu za kuitwa mama. Nilinyamaza mwanzo, lakini sasa hivi siwezi kunyamaza. Lazima nionyeshe. Niliamua kumuonyesha madam ni watu wa aina gani aliamua kuwapenda na kuwashika mikono.
Kutokana na hasira zangu nilimsukuma Diwa kwa nguvu sana. Lakini mwanaume ni mwanaume. Hakuanguka ila aliniachia muda huo. Sasha alisimama akishangaa tu. Nilimsogelea na vile alikuwa na minywele mingi na hakuisuka, nilizishika na kuanza kumvuta. Yaani nilimvuta kama sina akili nzuri. Jamani, huyu msichana nilimvuta nywele mpaka nikahisi nanyofua nywele zake. Dia akaja chapo na kunishika akaanza kunivuta, lakini bado nilikuwa mkorofi sana. Nikachezea mkofi mmoja kutoka mama mkwe. Aisee, alinifanya nichukie zaidi. Hivi mtoto wa Kiswahili una shida gani? Aliniuliza akiwa amechukia sana. Nikamwambia wow, wow. Yaani hapo mimi ndo naonekana kukosea sio? Ila siwashangai. Hamjai kumpenda mtu kwa kuwa ni mdada wa kazi za ndani sio? Kwa kuwa sina pesa kama ninyi sio, sitaki kuvunjia heshima sawa. Hivyo basi, kaa kimya kwenye jambo langu. Hapo nilikatishwa na sauti ya ukali ya madam. Wewe ni nani kumkatiza mko wangu asizungumze? Yeye ni mama kama mimi. Anajua uchungu wa mtoto. Wote mmekaa hapa mmesahau wema wote alotenda Bi Maima. Amewafanyia kazi kwa miaka kibao, hata haina idadi. Kipi mmemlipa zaidi ya kumpeleka jela pasipo na kosa? Wanjera, naelewa kwamba bado una maumivu na mtoto wako, na mimi pia ni mtoto wangu, naumia kama wewe, lakini hii tabia sasa inatosha. Alizungumza Dee kwa upole. Hakutaka na mimi nitulie muda huo. Sasha alikuwa anataka kutoka nje polepole. Wewe ngedere, ngedere pori, rudi hapa. Kila mtu akageuka kumwangalia Sasha ambaye muda huo alikuwa akitetemeka sana. Alikuwa na wasiwasi mno kuliko kawaida. Pulabu akamuona na kumshika mkono. Akaambiwa unaogopa nini? Wanjera, ni msichana mpuuzi tu, usijali. Nimepiga simu polisi wanakuja kumchukua. Alizungumza Pulabu, yani kaka wa Cynthia. Nilimwangalia kwa hasira mno, maana huyu naye hakuwahi kunikubali hata kidogo. Imekuwa vizuri wewe kuita polisi, ila Sasha unakubalije kuwa tambara kwa kila mwanaume? Haya, umetoka kwa Kani, sasa hivi uko kwa Pulabu sio? Muda huo Cynthia alitulia hatari, akawa anamtazama Sasha kwa hasira sana. Hayo ni mambo yako, naomba niambie kwa nini unataka kuniua kupitia juisi? Tena sio mimi tu, yaani na hadi Dolo. Sawa, mimi unipendi. Vipi kuhusu Dolo? We hapo kwanza mamangu mkwe. Niliona akifunga lile vazi lake la Kihindi vizuri, maana habari zilikuwa moto moto sana mpaka akahisi nguo ikatoka mwilini. Polepole akamsogelea Sasha ambaye alikuwa akitetemeka mno na muda huo alikuwa nyuma ya Pulabu. Leta sura yako huku, haraka sogea huku. Muda huo huo mapolisi walifika na Sasha akaona nimekwisha mimi. Haraka akamshika mmoja wa polisi na kuanza kuzungumza kama kachanganyikiwa. Sio mimi, sikujua kama ni sumu. Alinipa Yoshodra Mama Nisha akiniambia kuwa ni sukari ya wajawazito itamsaidia sana Wanjera. Hivyo nikaenda kwake, lakini walipopata matatizo alinipa milioni 1 ili nikae kimya. Nisa mimi sikuwa najua. Nyie niliishiwa nguvu na kukaa chini. Muda huo Madevram alikuwa amemvamia Sasha pale pale kwa mapolisi, lakini kichaa cha Dev kikapanda zaidi. Akamsogelea mamake mkwe. Yaani hakutaka maelezo mengi sana. Alimchapa vibao vitatu vile vya haraka haraka vinaitwa nitoe wenge. Mpaka muda huo niliwacha waendelee na kazi yao, maana mwanzo waliona mimi ndo chizi halafu mkorofi. Sasa hivi nawaona wao ndo machizi tena wako jalalani. Muda huo Manisha alijitahidi kujitetea na Nisha pia alikuwa akimkinga mamake. Yaani nilikuwa na huzuni, ila kwa jinsi ambavyo walikuwa wakihangaika kujitetea nitamani sana kucheka, lakini niliona naweza kuharibu mambo. Sasha, mimi unanisingizia? Mimi sumu natoa wapi muda wote niko ndani? Sasha, unanichukia na mimi? Una chuki na Wanjera? Nani ambaye hajui kuwa unamtaka Devram ikiwa na mahusiano ya kimapenzi na Shoria? Ukiachana na Shoria kuna Pulabu. Nani asiyejua ukweli wako? Msichana mbaya sana wewe. Aliropoka Manisha, lakini kwa wakati huo maneno yote yalipuuzwa. Alibebwa Mama Nisha na Sasha, maana hawakujua yupi yuko sawa, nani anadanganya. Nisha alilia sana, na muda huo alichukua gari akapanda yeye na madam wakafuatilia gari ya mapolisi. Mimi huku nyuma nikasogeza, nikaongeza na kilio kabisa. Mamkwe si ndo akaanza kunibembeleza. Mwanzo nilitulia, lakini mimi nilikuwa nikipenda madrama. Nikainuka chapu, usiniguse. Niliinuka huo na kutaka kuondoka tena bila kuaga. Wanjera, aliniita Madi. Niligeuka bila kuongea jambo, nibaki nikimtumbulia tu macho. Naelewa unachopitia, nakubaliana na hasira yako, lakini yaliyotokea yametokea, lakini sikuwa najua kitu na mpaka sasa niko njia panda. Hapo bicho wangu lizidi kuwa mkubwa, nusura upasuke.
Maana nilikuwa nasikia raha sana jamani. Nikamwambia namaste. Nilijibu hivyo huku nikiunganisha mikono yangu, kisha huyo nikatoka zangu nje. Wacha nikupeleke nyumbani, alizungumza D. Baby tena. Kasema mimi ni nani nikatae? I'm sorry, I didn't know. You were right. Kimya nawe, unahisi unaongea na Nisha hapa au? Nilimfokea maana anaongea tu Kiingereza chake, sina hata neno moja nilotaka. Yaani nilotaka zaidi ya I'm sorry. Rasi Simba inakuhusu mke wangu. Unanipa shida ujue. Subiri nikwambie Wanjera mama. Yaani kuna ile raha ya kuzungumza Kiingereza ukiwa na mtu umpendaye. Au hujui hilo? Nikamwambia unataka kupoteza pesa zako au? Si unipe tu mie nitambe mtaani. Yaani mimi sipogo serious yaso. Ikija kwenye mambo ya shule unanikosa mazima. Hakuna kitu sipendi kama shule. Nilifika nyumbani nikakutana na mamu akiwa na Isa, lakini pia na mama yake mamu. Niliwaangalia tu maana sikujua amekuja kufanya nini. Muda huo bado nilikuwa ndani ya gari. Makubwa hawa tena amekuja kufanya nini? Niropoka. Kina nani? Di aliuliza, na hili ndilo swali ambalo nilikuwa nalihitaji sana kutoka kwa Di. I say, haraka nikajibu, huyo mkaka ndo Isa na huyo mdada ndo mamu. Oh, wanataka nini? Itakuwa vizuri kama utashuka kujua amekuja kufanya nini. Basi Di naye alishaanza kupata damu yangu ya umbea, yaani alishuka faster kwenye gari. Akaja upande wa pili na kunifungulia, yani akifanya kama vile ambavyo nataka. Hata sijui mahaba nitoa wapi. Niliposhuka tu nilimkumbatia na kumkisi. Macho ya watu wote yalikuwa kwetu. Oh my guys. Oh jamani, tukutane katika sehemu ya 8 tujue nini kilifuata. Je, hawa Mamu na Isa wamekuja kufanya nini nyumbani kwa kina Wanjera? Jamani, asanteni sana. Naitwa Trishi, endelea kuwa mwanachama wa Lovey Dovey. Lakini kama bado hujawa mwanachama wa Lovey Dovey Center, subscribe, like, comment, lakini pia share. Hapo utakuwa umetisha sana. Love you.